Mambo vipi brother?
Safi, inakuwaje?
Kama kao, kwa majina yako,
Naitwa Hussein Balo.
jina maarufu
Mimi maarufu Balo.
Balo. Na sasa brother, tumekuona, tuanzie mbali kidogo, tumekuona kwenye tamthilia ya Kombolela. Ya kwenye Kombolela kwanza unavaa husika kama nani?
Kwenye Kombolela nimepewa ngoi. Nimepewa yani uhusika wangu nimepewa mimi sieleweki tu yani. Niko mtu wa ovyo ovyo tu yani. Mapepe si mapepe, mawenge sio mawenge. Yani sina mpangilio maalum yani mimi nipo. Kwenye kilio mimi furaha, kwenye furaha mimi kilio.
Na ile nafasi kiukweli umeifiti, na unahisi ni nini director alikiona kwako mpaka akakupa husika ule?
Kiukweli mimi mwenyewe hata sijajua aliona nini hapa. Ila mara kwanza tu alivyoniona akasema nahitaji namba yule jamaa. Basi ilikuwa hivyo. Mwisho wa siku akanipigia simu, basi nikaenda akanipa uhusika nikafanya. Sijui.
Tuje kwenye tukio la leo, kwenye mapokezi yote, maandalizi kwa ujumla wake, unalionaje?
Nashukuru Temeke Jogging, kwanza ni wao ni wakongwe na ni waanzilishi wa vilabu vya majogging Tanzania mzima. Ni bila shaka ni watu ambao wazoefu, hakuna ambacho wanachokosea katika kujipanga. Ni watu ambao wamejipanga vizuri yani. Twenzetu kwa baba season 2.
Na tukio la leo limehudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke. Kwako mkuu wa wilaya, baada ya kumsomea ile hotuba, yale maagizo yote aliyoyatoa kwako, unaonaje kama wilaya na serikali kwa ujumla wake, mapokeo yako?
Ya, kwa haraka haraka kwanza ile hotuba mgeni rasmi amefurahia na kuiona kama kwa ifurahia akataka kuianzia kazi hapa hapa juu pale pale kunako stage. Kwa hiyo tuna imani mkuu wetu wa wilaya yuko vizuri kabisa katika utekelezaji. Naam.
AFCON inakuja Tanzania, kwenu kama wasanii na waigizaji wakubwa kwenye nchi ya Tanzania, mmejiandaaje maandalizi yenu kupokea ugeni huo mkubwa sana?
Twenzetu AFCON 2026 2026, yes. Ya, tunapambania, tunajiandaa, tuko vizuri kwa hamasa. Wanatemeke tumesema tunakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya hamasa kadri itakavyokuwa.
Pia tunamalizia kwenye interview yetu, nini sasa maoni yako, wito wako kwenye swala zima la tasnia ya michezo kwenye nchi yetu ya Tanzania?
Tasnia ya michezo kama unavyoona kila kizazi sasa hivi kinachozaliwa kinapenda michezo. Ya. Sasa hivi tunafaa sana mazoezi watu, na mtoto sasa hivi akiwa bado mdogo tu sasa hivi wanapelekwa maakademi. Kama mtu alianza akademi wapi, mpira akademi, ngumi, sasa hivi kila sehemu imeanzishwa akademi za kila aina sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania tunapambania michezo kwa ajili ya afya yetu.
Asante sana kwa time yako bro.
Amen.